Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kufika wote hapa kwa ajili ya shughuli hii ya sherehe yetu. Lakini kwa maana ya sherehe, manake kuna utulivu wa amani, hakuna shida yoyote. Hii ni kwa ajili ya amani tulionayo katika nchi yetu. Nakiri kwamba sherehe yetu itaenda vizuri, hakuna tatizo lolote. Mjisikie vizuri na amani wote mlioko hapa. Zaidi ya hapo sina, tunaomba sherehe iendelee na imalizike kwa wema. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Niwakaribisheni nyote katika hadhara tukufu anaitwaje Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Tulikuwa tukimsubiri mgeni wetu rasmi, tayari ameshaingia. Mashaallah, alhamdulillah, Mungu amemfanyia wepesi safari yake, amefika salama katika shughuli yetu. Lakini tunaye wageni mbalimbali, tunaye mashehe, maimamu, walimu, tunaye jumuiya ya Twarikatul Qadiria, uongozi wa mkoa huko hapa, tunaye vikundi vya kitwarika tayari vimeshafika Kindai na kikundi cha Utemini. Niwakaribishe nyote wanafunzi wa madrasa pamoja na mama zangu watukufu waliohudhuria hapa, vijana wa madrasa, mashehe, na wakaribisheni sana.
Shukran Sheikh Wakata, huyu ndio mwenye hadhara yake na ndio mwenye shughuli yake, lakini vile vile ndio mwenye kata yake. Angesema ile jambo haliwezekani, basi tungemsikiliza, lakini kwa mapenzi basi ametukaribishia mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo tunathibitisha kwamba mgeni wetu rasmi, uwanja ni wako, uko huru, lakini hadhara yote kwa ujumla mmekaribishwa. Hapa ni penu Jabal Hira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلهم العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله مولانا العلي العظيم. صدق الرسول النبي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
Unaweza kujiuliza, mbona kila kitu tu wanawake tu? Hapana, yani hadhara hii ni maalumu kwa akina mama, kwa hiyo lijulikane hivyo. Na hadhara hii ni siku mbili, yani leo wana mama wako mbele, basi kesho watakuwa kule, wale wazee kule watakuwa mbele. Kwa hiyo tunaachiana nafasi. Naam. Lakini miongoni mwa ambavyo tumeaboresha mwaka huu ni kwamba saa 10 ya leo kutakuwa na dhifa kubwa ambayo itaanzia chuo cha uhasibu kuja barabara ya uwanja wa ndege. Kwa hiyo wote mnakaribishwa kwamba maandamano ya amani, Kiarabu ni dhifa, itaanza pale uhasibu, itakuja barabara uwanja wa ndege kuingia msikitini. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, karibuni sana. Na usiku wa leo patakuwa na maulidi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuamkia kesho, ambao kutakuwa na mgeni wetu Sharifu kutoka Mombasa nchini Kenya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli hal. Wassalatu wassalamu ala al-mifdali wa ala alihi wa sahbihi khairi sahbi wa ali. Amma ba'd. Faqad ana awanu shurughi fil maqsud, hakika umefika wakati wa kuingia kwenye makusudiwa. Biauni almaliki almabud, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mfalme mwenye kuabudiwa. Falinabtadi bidhikri manzilati almar'ati fil Islam, basi tuanze kutaja nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Wama akramahu Allahu min makanati rafi'ati fil mujtama'i, na kile alichomkirimu Mwenyezi Mungu miongoni mwa nafasi tukufu katika jamii. Fa inna lilmar'ati muslima, hakika ana mwanamke Muislamu makanati rafi'ati fil Islam, nafasi tukufu katika Uislamu. Fahiya madrasatul ula, na mwanamke ndio shule ya kwanza fi binai lmujtamai saliha, katika kutengeneza jamii iliyo nzuri. In kanat hadhihi almar'a, akiwa mwanamke huyu Tasiru ala huda Allahi wa sunnati nabiyihi, anaenda na kupita kwenye uongofu wa Mwenyezi Mungu mtukufu na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna tamassuka bihima, kwa sababu kushikamana na uongofu wa Mwenyezi Mungu mtukufu na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yubidu kulli muslimin ani dhalali fi kulli shay'in, kuna mweka mbali kila Muislamu na kupotea kwenye kila kitu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taraktum fikum ma, nimeacha kwenu ninyi kitu ambacho intamassaktum bihi, kama mtashikamana na kitu hicho, lan tadhillu ba'di abadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, amma ba'd. Kiftu ladaikum, nimesimama mbele yenu, liumbiakum, ili nikupeni habari, an fadhilil ilmi, kuhusu ubora wa elimu. Kala Aliyu radhiyallahu anhu, mal faqru illa li ahlihi ilmi, haikuwa fahari isipokuwa fahari ipo kwa wanazuoni. Innahum alal huda limastahada, hakika mwanazuoni mwenye kutaka kuongozwa, dullaun, ni mwenye kumjulisha, yani mwenye kumwonyesha njia za kuongoka. Kaduru kulli mri makanu yaksibun, cheo cha kila mtu ni kile anachofanya vizuri. Waljahiluna illa li ahlihi ilmi, haikuwa fahari isipokuwa fahari ipo kwa wanazuoni. Fafuz bil ilmi taghish hayyan bihi abada, wannas mauta illa li ahlihi ilmi ahyaun. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alkarimil allaq, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad almab'uthi litatmimil akhlaq wa ala alihi wa ashabihi ma qasama Allahu al-ataya wal arzaq. Amma ba'd. Marartu bil majlisil fulani, nilipita kwenye kijiwe fulani hivi. Fasami'tu ahlahu yaqulun, nikawasikia watu waliokuwa wamekaa kwenye kijiwe hicho wakiwa wanasema, anna asatidhatal madaris, kwamba walimu wa madrasa, qalun ala almujtamai, ni mizigo kwa wanajamii. Hal hadha sahihi, je, hili lipo sahihi?
Aljawabe, jawabu ni kwamba kalla ya akhi, hapana, sivyo hivyo wewe kaka yangu. Hadha laisa bisahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Mwenyezi Mungu, wa ana jitukum ala man wal akhwan, na mimi nimewajilieni kwa njia ambayo wamekuja nayo ndugu zangu. Qailan, hali ya kusema, ilamu ya ikhwan yarhamkumullah, enyi ndugu zangu atawahurumieni Mwenyezi Mungu. Anna luhuma ulamai, kwamba nyama za wanawazuoni masmumatun, ni zenye kuwekewa sumu. Wa usikum ya mashara nnas man shammaa maradha, yeyote atakayezinusa atapata maradhi. Waman akala saghma, yeyote atakayezila ataugua. Wa usikum ya mashara nnas wal muluk, na wahusieni kongamano na watu na enyi kongamano la wafalme, yaani viongozi, bil ulamai khaira, kuwafanyia kheri wanawazuoni.
Wa anna atosilu fima tarka ahil karim, na mnaunga yale ambayo ameyaacha kaka yangu. Faman azamahum,
Yoyote atakayewatukuza wanawazuoni, faqad azzama Allaha wa rasulahu, atakuwa amemtukuza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allahumma ja'alna minhum, ewe Mola wangu wa haki, tujalie sisi tuwe miongoni wenye kuwatukuza wanazuoni.